Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Ali Hassan Hussein.
Wewe role model wako ni yupi?
Mimi role model wangu ni Djigui Diarra. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa nini Djigui Diarra?
Kwa sababu nampenda vile anavyocheza na mimi natamani kuwa kama yeye.
Anachezaje?
Ya jinsi anavyocheza, anajua kudaka vizuri, kucheza kwenye footwork yake ya miguu. Kwa hiyo mimi napenda vile anavyocheza na mimi natamani kuwa kama yeye anavyocheza.
Hivi ni training sahihi ambayo inamfanya awe vile ama ni kitu gani? Ni talent yake tu?
Huenda ikawa vyote vile ni sahihi. Umeona? Inaweza ikawa training, lakini mimi ninachoona ni talent yake. Ehe, naona ni talent yake sasa.
Okay, una lipi sasa baada ya kuchukua tuzo hii unajiona wapi?
Kwa mimi nasema kwamba kwa sasa hivi najiona bado, kwa sababu nina ndoto za kufika mbali sana katika fani yangu hii ya mpira, na naomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kufika mbali zaidi ninakotarajia, kwa sababu nina ndoto nayo maisha yangu ya mpira.
Haina noma.
Asante sana.
Brother, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu.
Hii tuzo ya?
Hii ni tuzo ya kocha bora.
Bwana kocha wa makocha.
Yes.
Role model wako ni upi?
Mimi role model wangu ni Pep Guardiola.
Jamani, okay. Inakupa motivation gani ya wewe kuendelea kufundisha vijana na hatimaye wakawa ni msaada kwa taifa? Kwa ufupi.
Okay. Hakika ni kitu kikubwa. Hakika ni kitu kikubwa. Kiukweli kimenitengeneza sana kwenye moyo wangu, kwa sababu football nafanya kwa mapenzi yangu. Kwa hiyo hichi kitu kimeniongezea nguvu kubwa sana kutengeneza vijana, na nina gala la vijana, na nitaendelea kuwazalisha.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Jina tena?
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Ali Habibu almaarufu kama Kocha Barongo.
Kwa timu gani?
Kibuli Football Club.
Yeah, thank you.
Asante.
Ni Fidelisi Mtila. Na nafurahi sana kuchukua tuzo hii ya uchezaji bora. Na furaha sana katika maisha yangu ya mpira, kidogo nimepiga hatua, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ningepata mdhamini kama hivyo nitaendelea mbele, lakini kwa sababu napambana kama hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, kwa sasa hivi unachezea timu gani?
Nipo Saizi Academy.
Okay.
Ipo hapo kwa Mbonde hapo. Ndio nimejiunga na Academy, nipo hapo kwa sasa hivi.
Bado unasoma?
Nasoma.
Darasa la ngapi?
Kidato cha 3, mwakani form 4.
Aha. Unacheza position ipi?
Nacheza namba 9.
Mtupiaji wewe.
Mtupiaji.
Role model wako ni nani?
Haaland.
Erling Braut Haaland.
Ndio role model wangu.
Okay. Hapa Bongo?
Hapa Bongo
Sio mbaya.
Lusajo.
Lusajo Reliant.
Wana Mungu.
Reliant Lusajo. Na unataka kupita kwenye njia zake. Okay, unadhani ndoto yako ni ipi sasa? Kwa sababu mwanga umeweza kuonekana, kumbe inawezekana.
Ndoto yangu
So unaota nini?
kwa sasa hivi ninachoota nipambane ili niweze kufika mbali katika maisha yangu ya mpira. Nicheze klabu kubwa, ndo malengo yangu kwa sasa hivi.
Wanasema kwa kucheza mpira na kusoma ni changamoto kubwa sana. Mara nyingi kuna kimoja kinaachwa. Wewe kwa upande wako vyote vinawezekana vipi?
Mimi kwa upande wangu mpira kwanza afu ndo shule.
Acha. Mpira kwanza?
Afu ndo shule.
Kipaji ndio kila kitu kwa.
Kipaji ndio kila kitu.
Mimi nilifanya mahojiano ya kwanza na Kevin John nikiwa Mwanza kwenye Coca-Cola. Na baada ya hapo kilichosalia ni story. Kwa hiyo nahisi kwamba inawezekana ikatokea na kwa upande wako. Nimefanya mahojiano na kijana huyu ambaye amechukua tuzo kama ilivyokuwa kwa Mbappe bwana mdogo, na wewe itatokea, afu tutakutana kwenye stage nyingine kabisa.
Sawa.
Inshallah, sio?
Inshallah, Mungu akipenda.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, karibuni ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.